Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
خصنا بأعظم كتاب أنزل، وشرفنا بأكرم رسول بعث، وفضلنا بخير شريعة شرعت، وجعلنا بفضله ومنه من خير أمة أخرجت للناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله. وأزكى صلوات الله وتسليماته الزاكيات المباركات على الكامل المكمل للأكامل سيد الخلق بالكامل وكل في شفاعته آمن. أرانا الهدى بعد العمى وقلوبنا به موقنات أن ما قال واقع يبيت يجافي جنبه عن فراشه إذا استثقلت بالمشركين المضاجع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tumekusanyika kwa ajili ya kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad, mtume ambaye vyovyote utakavyoamua kumwelezea kwa kusema ya Mustafa min qabli nash'ati Adama wal kaunu lam tuftah lahu ayarum, baada ya kushakuwa amekwisha sifia ala akhlaqika alkhallaqu, wanafunzi wake yupo katika hali nzuri katika makazi ya barzakhi. Alipoulizwa akasema, mimi maneno mawili tu, qultuhuma fi haqqi rasulillah, niliyoya yapi ndo haya, ya Mustafa min qabli nash'ati Adam. Al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah, na yeye vile vile alionwa na wanafunzi wake akiwa katika hali nzuri katika maisha ya barzakhi. Alipoulizwa akasema, mimi nimemtanguliza Mtume Muhammad katika utunzi wa kitabu changu. Nini? Allahumma salli wa sallim ala rasulina Muhammad kullama dhakarahu adh-dhakirun wa ghafala an dhikrihi al-ghafilun wa salli alayhi fil awwalin wal akhirin akthar wa azka ma sallaita ala ahadin min khalqik. Kamtakia rehma Mtume Muhammad. Al-Imamu Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id al-Busiri kapona maradhi aliyokuwa nayo, sababu nani? Mtume Muhammad. Mtume anamjia anamwambia nisomee, anasoma mpaka anafika mahala famablaghul ilmi fihi annahu basharun, anashindwa kumalizia. Mtume anamwambia malizia, wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Anapona maradhi yake ya stroke aliyokuwa nayo. Kwa hiyo tumemkusanyikia kiumbe mtukufu mno. Haya, huyu mtukufu mno ameletwa kwa ajili gani? Anatutaka sisi tuweje? Huku anasema innama bu'ithtu muallima, huku anasema bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Sehemu mbili eh? Bu'ithtu muallima. Mtume alikuwa ni mwalimu, mwalimu ambaye Yesu alikuwa anafundishwa na Jibril. Kuna kipindi Mtume Muhammad anamfundisha Jibril. Rejea yale maneno aliyosema mwenye Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id al-Busiri, ya khaira man yammama al-afuna sahatahu sa'yan wa fawqa mutuni al-aynuqi ar-rusumi. Pita katika ile sharhi ile, Asidatu Shuhda, pita pale utakuta mgogoro ambao ulikuwa kati ya Jibril, Mikail, Israil, Israfil. Mtume ndiye alienda kutatua katika safari yake ya Isra na Mi'raj. Mtume ndo kaenda kumaliza. Nyie mmeenda mnaona kaenda kuchukua swala tu, si ndio? Kaenda kuchukua nini? Swala tu. Kuna mgogoro uliodumu toka miaka hiyo. Mtume Muhammad ndo kaenda kufanya nini? Kumaliza. Innama bu'ithtu muallim, mimi Mtume Muhammad mwalimu. Mtume ni nani? Mwalimu. Nenda kule kule, mitume yote unayoijua wewe, elimu yao, miujiza yao ni sehemu ndogo ya Mtume Muhammad. Ndio pale Alimamu Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id al-Busiri anasema, wa kullu ayin ata ar-rusulu al-kiram biha fa innama ittasalat min nurihi bihim fa innahu shamsu fadlin hum kawakibuha yudhhirna anwaraha linnasi fi dhulami. Shawa Sheikh wa mkoa, unanisikia? Wa kullu ayin, Sheikh Shangwalu ndio chawa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Na hadithi ile tunayo, hadithi ya Sahih al-Bukhari inakuthibitisha, inakusimika hiyo. Wa kullu ayin, miujiza yote, ata rusulul kiramu biha, ambayo wamekuja nayo mitume watukufu, fa inna mattasalat min nurihi, inatokea kwenye nuru ya Mtume Muhammad. Fa innahu shamsu fadli hum kawakibuha, mitume wote ni nyota bwanawe, yudhhirna anwaraha linnasi fi dhulam. Sallu ala rasulillah. Innama bu'ithtu, mtume ni nani? Na ndio maana agizo la kwanza kushuka ndani ya Qur'ani nini? Iqra, soma. Sisi tumeipindua hiyo, tumefanya nini? Leo hadi katika misikiti yetu wasiojua kusoma ndo maimamu. Haya lazima tuyaseme wazi kabisa. Hadhara zetu zisiwe hadhara za kuwafurahisha wanaotusikiliza. Hatuwezi kutoboa, lazima tuambiane kweli. Mtume anasema ya ummu nasa aqra'ukum kitabillah, anayetakiwa kuwaongoza watu ni yule anayewashinda wenzao katika nini? Katika kusoma Qur'an, kuitambua Qur'an, kuisoma. Lakini leo mimi kuna siku moja nimepita katika msikiti mmoja, imamu anaswalisha salatul isha kama vile amekabwa na mwizi kichochoroni. Kapita zangu kaenda kuswali msikiti mwingine. Ya ummu nasa, elimu. Umma wetu kuruhusu kuongozwa na wajinga, ndio mpaka leo upo hivi ulivyo. Mtume hakuwe entertain ujinga. Mtu hajui akasome. Iqra, soma. Na hapa limekuja agizo kusoma elimu zote, elimu ya dini na elimu ya nini? Ya dunia. Linapokuja swala la kisheria, tuwaone wataalamu wa sheria. Fasalu ahla dhikri in kuntum ahla dhikri, katika maswala ya sheria ni wanasheria. Ahla dhikri katika maswala ya tiba na afya ni madaktari.
Ahla dhikri katika maswala ya teknolojia ni wataalamu wa sayansi na nini, watu wa kompyuta, wakawaona watu waliosoma nini, computer science, sayansi ya kompyuta. Leo kuna watu wanajua kila kitu leo, kila kitu wanafanya nini wao, kusema wajui hawawezi. Kila kitu shekhe, mtu anajua kila kitu. Na wengine ndio wao wanakuja kutuambia barzanji shirki na nini, nao ndio katika aina yao hao watu. Kila kitu wanafanya nini? Kujua kila kitu. Asbaha mutaadhira. Lazima turejee kwa ahla al-ikhtisas katika fiqhi, tuwaone wataalamu wa fiqhi. Sio mtu umesoma al-mabadi wal-fiqhiyya juzu moja, wewe bwana ndio umekuwa mtoaji fatwa. Shekhe wakina Sheikh Uthman Khamisi wamejaa. Sasa wafanye kazi gani ambao usulul fiqh imelala, usulul hadithi imelala, wao wafanye kazi gani? Idha suilta bima jahilta fala takun mutahadhiqan mutasarri'an bijawabi. Tena hii tulikuwa tunasoma katika sura ya Naghma, katika sura ya nini? Ya Naghma. Pokea masharifu. Leo kuruhusu wasiokuwa na taaluma na elimu kutuongoza ndio sababu ya matatizo tuliokuwa nayo. Idha usida al-amru ila ghairi ahli fantadhir asaa, sio kiyama shekhe. Asaa subirini kufa maskini. Asaa subirini migogoro misikitini. Idha usida al-amru ila ghairi fantadhir innama bu'ithtu. Hapa pana kazi kubwa sana ya kufanya kwenye elimu. Hivi sasa maulidi zinakuwa nyingi na watu kusoma hawataki. Maulidi nyingi zinahitaji mashehe wengi wanaosoma. Kushika nafasi za mashehe wako wapi? Nyinyi mmelifanyia tathmini Sheikh Changwalo, maulidi zinakuwa nyingi, maadili yanashuka, wasomi wanaondoka, hakuna idadi ya wasomi wanaofanya nini? Hizi analysis lazima sisi kama Waislamu tufanye nini? Innama bu'ithu vocha basi. Wasiojua sasa kwa kuwafanyia figisu wanaojua, la haula wala quwwata illa billah. Kwa kuwafanyia nini? Figisu wanaojua, wale wasiojua utatengenezewa zengwe, utawekewa na ilizi msikitini. Kuna watu wanajua hadi wanajua kuchinja kondoo, shehe aondoke. Kondoo anafanya nini? Anachinjwa shehe. Namkuta mtu T stroke. Chali stroke. Innama bu'ithu ndo tunafundisha hapa. Upande wa pili Mtume Muhammad anasemaje? Innama bu'ithtu liutammima makarima Mimi nachezea pande mbili tu, education na nini na behavior, elimu na mienendo. Elimu ya ndoa, leo ndoa nyingi zinavunjika.
Elimu ya maadili kwa watoto. Watoto wengi hawawaheshimu wazee wao. Sheikh Saadi yupo hapa. Kuna mzee nimeenda kutoa hutuba katika msikiti wake, analia mwanzo wa hutuba mpaka mwisho. Mwanaye wa kumzaa anamuita babake mpumbavu. Innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Elimu na nini? Na tabia. Ukiwa na elimu, tabia mtihani, dini yetu inakuwa katika hali ya hatari. Ndio yule msemaji akasema, la tahsabanna al-ilma yanfa'u wahdahu ma lam yutawwij rabbuhu bi khalaqi. Al-ummu madrasatun idha a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al-a'raq. Sidhani kwamba elimu peke yake inafanya nini? Inatosha, isipovishwa taji la tabia njema. Na wa kwanza kuangaliwa katika tabia njema na maadili wakina mama. Mtume Muhammad aliwapika wakina mama. Mfano Ummu Sulaim mke wa Abu Talha alipikwa akapikika na Mtume Muhammad. Yeye alikuwa Muislamu, mume wake Malik ibn Nadhir alikuwa sio Muislamu. Siku moja akamkuta mkewe huyu Malik ibn Nadhir, anamkuta Ummu Sulaim, anamwambia Anas ibn Malik, ya Anas, qul la ilaha illa Allah. Wewe Anas sema la ilaha illa Allah. Baba mtu anakuja ambaye sio Muislamu, anamwambia yule mama, kipindi kile cha mwanzo kabisa, anamwambia la tufsidi alayya ibni, usiniharibie mwanangu, usiniharibie. Yani yule mama kumwambia mwanae Anas kwamba sema la ilaha illa Allah, baba anamwambia mke kwamba usiniharibie nani? Mke anasema mimi simharibu, namtengeneza mwanao. Mwanao simharibu, bali nafanya nini? Namtengeneza. Anas ibn Malik si ndo khadimu Rasulillah? Aliandaliwa mwanamke akaja kuandaa mtoto, mtoto yule akapata malezi na akalelewa tena chini ya uangalizi wa Mtume Muhammad. Elimu na nini? Na tabia. Hata maeneo mengi Uislamu umeingia ni kwa tabia za Waislamu. Leo mtu Muislamu anavaa kanzu alafu akawa na maneno machafu machafu. Mtu anavaa kanzu lakini anakuwa na matusi yote ya mjini anayajua yeye. Innama bu'ithtu liutammima makarima akhlaq wa innaka la'ala khuluqin adhim. Sasa tujiulize mimi na wewe, katika elimu tupo? Katika tabia tupo? Sote. Na tunapoyazungumza haya, kuna baadhi ya watu wakadhani tunawaambia hawa peke yao.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.